Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, tulisimama jana katika aya ya 7 ya surati Sajda. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqah, huyo Allah ambaye ametengeneza vizuri umbo la kila kitu. Kila shay'in khalaqahu, kila kitu alichokiumba basi amekifanya kwa kukitimiza kwa ukamilifu. Hakuna yote akaweza kuwa na fikra akasema ingelikuwa hivi ingelikuwa bora. Wallahi hajawacha fursa kwa mwenye kuumbwa yeye mwenyewe akataka kumtoa makosa muumbaji, abadan. Ahsan atamma itmam wa itqan, ameumba kama alivyoumba hasa mwenyewe, maumbile ambayo yanahitaji izza walqudra walilm walrahma walfadl. Sifa za Mwenyezi Mungu asmaullah alhusna zinaingia katika nini? Kumjua Allah huyo muumbaji ni hali gani. Kwa hivyo kila alichokuumba, ahsana kula shay'in khalaqahu, akakitimiza, na ndio unavyoviona viumbe vyote. Na kama wewe utasuggest bora, basi kiumbe hichi bora angelikuwa nacho hichi badala ya hichi. Leo wallahi wataka Mwenyezi Mungu akwambie tungeliumba hivyo, basi makosa yatakayokuwepo mlimwengu zima. Leo joints zako tu wewe hukubali joints ya bega huku wanasema ball and socket ambao unasababisha mkono kuzunguka direction zote, na hapa kwenye mfundo hiki direction moja tu tena basi karibu ngapi hata 180 degrees afiki. Ukataka hapa hii ulete huku na hii ulete huku, huwezi hautaweza kufanya kazi mkono. Kila kitu ameumba. Wewe tazama mafasil, viungo vyako katika mwili namna vilivyopangika, hakiwezi kuondoka kiungo chote kila kingine ikawa sawa kabisa. Maana kila kitu amekitengeneza. Baada ya kusha kutengeneza kila kitu, viumbe vyote vilivyoumba, wa badaa khalqa al-insan min tin, tukasema akaumba binadamu kwa udongo. Na kwa hivyo hapa inakataa chochote kile katika theory za mudhillin, wapotezaji watu, yeyote yule, ikiwa shetani, ikiwa binadamu. Na shetani wa binadamu wamejaribu kuwakamvinsi watu, wakasema asili ya binadamu alikuwa kima. Kwa hivyo theory zote zilizokuja za Darwin na wengineo na kutaka kuwapoteza watu kwamba binadamu ametatawar, amedevelop mpaka akafikia stage kwamba ni binadamu. Basi iko wapi stage nyingine baada ya binadamu kitu gani kudevelop tena? Atakuwa malaika tena? Astaghfirullah. Na mbona wengine wabakia kima vile vile? Na ilhali mwenyewe Mwenyezi Mungu alipoumba akasema tumeumba binadamu na tumemjalia fi ahsani taqwim. Amemuumba binadamu na amemtengeneza kabisa, na wala hakuwezi kuwa kiumbe chochote kikawa sawa sawa na binadamu alivyoumbwa, kwa sababu tabia za binadamu ni tofauti na tabia na kiumbe chochote kingine. Afala yatadabbaruna alquran, hawatadabbaru alquran am ala qulubihim aqfaluha, kufuli zimetiwa nyoyo zao haziwezi kupata hidayah. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin, tumemuumba katika maumbile ya hali ya nzuri kabisa. Ikiwa hataki kufuata na hidayah aliyompa inakwenda sambamba na maumbile yake, basi tutamrejesha katika asfala safilin, watu wa chini kabisa, au katika watu wa motoni kabisa. Naam, binadamu, ya insan, ewe binadamu, ma gharraka birabbika alkarim, kitu gani kilikutia ghurur kwa Mola wako alikuwa karimu? Alladhi khalaqaka fasawaka faadalak, amekuumba akakutengeneza vizuri, akakuweka akakuadilisha na kukupamba namna iliyokuwa bora kabisa. Fi ayi suratin ma shaa rakabak, mfumo wote, sura yote aliyotaka Mwenyezi Mungu amekutengeneza kwa sura hiyo. Subhanallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu wabada khalqa insana min tin, Atakayekuja yote akasema hajaumbwa binadamu kwa udongo, basi muongo. Na Mwenyezi Mungu ana challenge kabisa katika sura Kahf, na kila mara tutasema, anasema aya, ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ard wala khalqa anfusihim, sijamleta yote, la si shetani wala si jini wala si binadamu wala si malaika wala yote. Ma ashhadtuhum, sijashuhudisha yote au khalqa samawati wala khalqa anfusihim, kuumba kwa mbingu na ardhi, hata kuumba nafsi zao. Wama kuntu muttakhidha almudhillina abuda, wala sio mimi wa kuchukua hao hawapoteza watu, kwa mashetani binadamu, shetani jini, kwamba ndio wanisaidie katika kuumba. La sikuwashuhudisha, njoo tazameni namna gani ninavyoumba, la, nimeumba mwenyewe, wala sijaambia njoo nisaidie, hebu kamata upande huu, mimi kamata upande huu, la, abadan. Wama kuntu muttakhidha almudhillina abuda. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anavyosema kwamba binadamu ameumbwa kwa nini? Kwa udongo, min tin, na tin udongo unaojua na constituents zake, elements zilizokuwemo ndani. Tumesema jana katika aya nini, Surat Qaf, tumesema kwamba nini Mwenyezi Mungu anataja katika Surat Qaf nini, anasema katika aya anasema wanazzalna minas samai ma'an mubaraka, tukateremsha kutoka mbinguni maji yenye kubarikiwa yaliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Faanbatna bihi bihadha alma, kwa hayo maji tukaotesha jannat, mabustani, wa habba alhasid, na nafaka za kuvunwa, wanakhla basiqat, na mitende imechomoza imetoka mirefu imekwenda juu. Laha tal'un nadid, ndani yake kuna makole yaliyozaa kwa wingi. Hii yote kwa ajili rizqan liibadi, ili tuwape riziki waja, riziki kwa waja wangu. Wa ahyaina bihi baldatan maita, na tukahuisha bihi bihadha almaa almubarak, kwa maji yaliyobarikiwa, baldatan maita, ardhi iliyokufa kabisa. Anamalizia aya, anamzindua binadamu, kadhalika alkhuruj, kadhalika alkhuruj, hivyo ndivyo utakavyofufuliwa utatoka duniani. Sasa dalili katuachia, dalili ametuachia mbele yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Sheikh Sharawi, anasema hayatuna ghaiban, hayatuna ghaiban, kuumbwa kwetu sisi ni kitu cha ghaibu. Mwenyezi Mungu amekitengeneza mwenyewe na kumuumba binadamu wa mwanzo. Ya ayuha nasu in kuntum fi raibi min alba'th, enyi watu kwa nyinyi mna shaka katika kufufuliwa, fa inna khalaqnakum, hakika sisi tumekuumbeni min turab, kutokana na mchanga. Thumma baada hapo, baada ya kuletwa Adam akatolewa Hawa, halafu baadaye ikawa thumma min nutfa, kwa tone la manii, halafu zikafuatia stage of development katika tumbo la mama mpaka mtoto anazaliwa. Yanzuru insanu mimma khuliqa, ajitazame Mungu ani khuliqa min ma'in dafiq, na aya nyingi nyinginezo. Ayahsabu insanu an yutraka suda, unafikiri binadamu atafanya aje duniani afanye anavyotaka maskhara yake alafu kisha achiwe tu. Alam yakun nutfatan min mani yumna, haja tone tu la manii, kitu cha maji tu mepesi, yumna, thumma kana alaqa fakhalaqa fasawa faja'ala minhu zawjayn aldhakar waluntha. Akatengeneza watu aina mbili, mwanaume na wanawake. Kadhalika alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, si huyu mweza kuhuisha mauti waliokufa wafu? Naam, bala qadir. Naam. Kwa hivyo binadamu anavyoonyeshwa, anasema Sheikh Sharawi, hayatuna ghaiba, namna tulivyotuumba vipi Adam, tumeambiwa tu, tumeambiwa binadamu tukamleta na tukamuumba kutokana nini? Kutoka turab, au sio? Alafu baadaye stage nyinginezo, lakini anasema almautu nashhad, mauti ya mtu tunashuhudia, na maiti yule mtu aliyekufa au kinyama chochote kilichotupwa, ukitizama ukamweka, chukua mwezi mmoja tu, alafu mtizame hali itakapokuwa, utakuta mchanga mtupu umeungana pamoja na mchanga.
Na hii dalili kubwa kwamba nini? Kwamba binadamu asili yake ni mchanga, ni tin, udongo. Anasema almautu taban naqdhun lilhaya, mauti ni kinyume na maisha, au sivyo? Almaut naqdhun lilhaya, mauti kinyume na maisha. Kwa hivyo naqdhu shay daiman ala aksi binaihi, kile kilichokuwa opposite na kitu chochote kinakuwa kinyume na ujengaji wake. Ukichukua leo mfano jengo binaya, unaanza foundation chini, unajenga asas madhbut foundation, halafu kidogo kidogo unakwenda ghorfa baada ya ghorfa mpaka unafika juu, au sivyo? Nyumba imekaa miaka 70 80, kreki kila pahala, unataka kuvunja, utaanza kwenye foundation kama ulivyojenga au utaanza ghorfa juu kabisa? Utaanza ghorfa juu kabisa. Na kwa hivyo ghorfa moja baada moja mpaka inafika chini. Sasa foundation pia tupate kuchimba kabisa, kupate kijengo kingine, au sivyo? Na hivi ndivyo ilivyo, na alivyosema katika aya aliyokusomesha, kadhalika alkhuruji, basi hivyo ndivyo tutavotolewa katika makaburi yetu, inakuja kinyume na nini vile alivyoumba, kadhalika alkhuruji. Kwa hivyo almaut, mauti opposite na nini? Uhai. Uhai amesema nini kwanza, ili tujue kwamba jaala Allahu almauta mashhud, amejalia mauti haya tunaweza kushuhudia na kuona kwa wazi kabisa, ili nini? Iwe dalili kwetu sisi ala sidqi ma qalahu Allah, kwa ukweli wa alosema Mwenyezi Mungu, vipi kamuumba binadamu, katika kutuelezea fil ikhbar anil haya, namna gani ameumba uhai, ili iwe dalili katika kufa kwake. Rudi nyuma, reverse, au sio? Rudi nyuma, utaona kwamba binadamu anapokuwa katika ardhi, anapoumbwa kwanza, kaumbwa na nini? Na turabu na maji, au sio? Tin, udongo nini? Ni turabu, mchanga pamoja na nini? Pamoja na maji, ndio tin, au sio? Halafu turab asbaha tinan, imekuwa nini? Tin, udongo, mchanga umekuwa udongo wenye maji. Halafu umewachiwa muda, turika zamanan, ukaachiwa kwa muda, hata taghayyar wa antan, imebadilika badilika, ikafanya kama kugandaganda, ndio ukasikia hiyo tini lazim. Inakuja nini? Hamain masnun, nayo ni tini lazim, tin yenye kugandaganda, kuna tanata. Halafu baadaye, baada ya muda, maji yake yanakaukia ndani yake, halafu inakuwa nini? Salsalin kalfakhar. Fakhar nini? Hii china clay tunasema udongo ambao unafanya vikombe, udongo wa Kichina au tufinyanga tukafanya vikaragosi tukafanya kama wanyama na nini, ule udongo ule ukitizama uko karibu sana binadamu, lakini kuna stage zinapita na kufinyangwa finyangwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu na hali ya hewa ilivyo, mpaka binadamu huyu anakuja kwamba nini, anapotiwa roho amekuwa binadamu kamili. Akaja Adam, roho ile inambadilisha binadamu. Kwa hivyo binadamu huwa nafkh fi ruh, kupulizwa kwa roho ile kumemsababisha binadamu yule kwa nini? Kwa binadamu akajulikana na kuwekewa hesabu zake na vitabu vyake na kila kitu. Sasa basi, kinyume na kuondoka, anaanza nini? Inaanza roho. Hebu niambie, yule kabla dakika 5 hajafa, watu wamemzungukia na kumwekea heshima yake na nini, ile roho kutoka tu shakuwa maiti, watu wanaanza kuzungumza mali yake tugawe au sio? Roho ikitoka, kiwiliwili kimebakia hakina maana, tarejea tena kiwiliwili hakina maana tu. Ikitoka roho, binadamu yule ukimweka pale kidogo kidogo, dakika moja, kiwiliwili kidogo kile kidogo kidogo kinaanza kunini, kukaukiana, au sio? Inaanza kutoka, inabadilika mfumo ule binadamu ule wake unaanza kubadilika kwa kutoka toka nini, water vapor, maji inatoka nini, vitu baadhi ya viungo vyake, elements zake zinaanza kutoka toka.
Na inapoanza kukauka maji ndio kiwili kinakuwa kikavu, na utaona tena kila aina wadudu, mafunza, nani, nzi, kila kitu wanaanza kuja, wanaanza kula kule. Mwili ule unaendelea mpaka unakuja stage nyuma, salsali kalfakhar, nakuja kama hamam masnun, halafu mwisho unageuka ukawa tin. Baada ya mwezi tu kazame mwili tin, udongo, kinyume chake. Ikitoka roho inaanza kubadilika, baadaye utaona mchanga na kile kiwiliwili kilichokuwa juu ya mchanga ni sawa sawa, kwa sababu vitu vyote viliotoka vikaenda hewani pale vikabakia vikakaukiana, na kiwiliwili chochote kinapodecompose basi utaona kama kitatoka kwenye maji na kikaacha hivi hivi nje kwenye ardhi, basi katika maji mara mbili zaidi spidi ya kwenye nje kuliko kwenye maji, inahifadhika zaidi, inachukua muda. Na kinachofukiwa chini mara nne zaidi inaharibika, kiwiliwili kinaharibika unapokuwa kwenye mchanga juu ya ardhi kuliko unapokuwa chini ya ardhi.